Mwijaku ameendelea kusisitiza kile kilichotokea kwa mchekeshaji maarufu Leornado mara baada ya kuweza kutumbuiza kwenye tamasha la wananchi siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 9, lakini mpaka hivi sasa kumekuwa na wimbi kubwa ambalo la mashabiki wa klabu ya Simba wakiweza kumunfollow na kumtoa kwenye urafiki wa kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii. Hii imeweza kumharibia brandi yake na hata unaambiwa Mwijaku mwenyewe pia alikuwa mmojawapo wa kumwambia Leornado awaombe radhi mashabiki wa klabu ya Simba, tena amuombe radhi pia mmiliki na mkurugenzi ambaye ni Joseph Rwesagira ambaye amekuwa akiweza kuhudumu katika kampuni ya Jayrutty kama mkurugenzi, kwa sababu kwa kile alichokifanya na maudhui hata kuweza kudhihaki na kuharibu tena kudhalilisha brandi ya mwekezaji kwenye klabu ya Simba kama moja kati ya wadau ambao pia hivi sasa wapo kwenye mkataba na klabu ya Simba katika uwekezaji, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaendeleza gurudumu la kuifanya klabu ya Simba inakuwa imara zaidi, mara baada ya kutumia pia utani ambao ulikuwa umeweza kuonekana kwamba haukupaswa kutumiwa vile kwa kuweza kuharibu brandi ya jina kuandika Amber Rutty, yani huku akiweza kutoa dongo kwa Jayrutty. Nafikiri kiuhalisia tunafahamu rekodi, lakini pia na tabia chafu zilizowahi kufanyika na Amber Rutty, la mwisho wa siku kwa kauli aliyotumia kaka yetu Leornado amefeli.